Jamaa anatuambia nilikuwa na haja ya pesa. Ameru University student arrested for selling fake KNEC exam papers. Unaona? Na hiyo ni kitu, hizo ni vitu zimekuwa zikihappen.
Yeah. Hizo, by the way, hizo kolo hizo ni vitu ina happen daily. Unajua kwanza sasa watu wanakaribia ni time ya mtihani sasa hii.
Na hizo vitu zinakuwa expensive msee.
So yeah, no kwa expensive.
Pata jamaa anakuambia ni aje pepa ya maoni kona hapa hivi na ndo nikupatie ni pepa kwanza anakuambia ni pepa legit. Anakuambia nipatie 5,000.
Yeah.
Wewe mwanafunzi manze 5,000 unatoa wapi?
Alafu kwa ma students jo, hao naenda kufanya mtihani. Msidanganywe na msee, msichochwe. Yenye umesomea ndio akili yako. Wewe enda tu pahali ufanye shughuli yako umalize. Hii mambo ya utabuy, utaspend do mingi kubuy paper na kumbe ni za uongo.
Za uongo msee. Kitu ya kwanza unajua tunaambiwaga exam kwanza, au watu wa KNEC wanakuambia hiyo ni wai. Si ndio? So inamaanisha results zako hazitawahi rudi.
Yeah.
Na inakuwaga painful sana kama ulisoma kuanzia chini mpaka juu alafu unakosa sati.
12, karibu 12 years, almost 12 years.
Manze, ni painful sana. So wasee manze, zoea kujitegemea. Usizoee vitu zinakuja tu rahisi, si ndio?
Yeah.
We ng'ang'ana na akili yako. Jiprove tu, yani from mwanzo mpaka mwisho nini unaletea wazazi. Yeah, so hata grade mbaya bado inakuwaga ni motivation bado, si ndio?
Yeah.
Yeah. Yo, what's up guys, ni aje Kolo hapa hivi Creative Television siku zote manze, tuna give thanks to Jah manze, ametu rise, ametupatia nguvu na bado ametupatia idea ya vitu leo tunaenda kubongea, si ndio? Yeah, so sijui leo umeshindaje Kim?
Yeah man, yeah man. Yeah boy, it's your boy Kim siku zote hapa Creative Television. It's a new day, by the way imekuwa siku mbili hatujapiga show ama ni tatu.
Manze, lakini si tulikuwa na mgeni hapa ile siku.
Yeah man, siku zote.
Ndio manze, na tunaambiaga Creative Television na kwa gani place. Ukiwa na kitu yote ya kubonga na wasee pale unaweza come, si ndio? Yeah, so tulikuwa na show ingine manze ya Yop, wenye wanaochi video ende waochio video tulipost jana.
Yeah man. Yeah.
Manze mwingie pale vo, mcheki msupport, alafu bado tunaweza saidiana kushare, si ndio?
Yeah.
Yule kijana alikuwa anasema kuna vitu Ruto alikuwa amempromise but zija come through juu unapata kuna ma ghost work hapa katikati.
Yeah.
So vitu zikipeanwa hazifiki vile zinafai kufika.
Hiyo ni yeah.
Yeah, so tunashukuru sana manze. Tunaopo jamaa manze, vitu zitaenda fiti, alafu tunamkaribisha show tena, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Yeah, so leo umekuaje?
Leo niko poa, mtaa imetulia, jua tu iko mingi hapa.
Yeah. Solar Joy na Ban.
Bana.
Alafu leo nimeona ilikuwa ni siku ya Ruto manze, ametembeza vijana wake, ameenda kuwatembelea.
Yeah. Uliona venye alikuwa amepigilia luku
Hey, kijana apiga kombato ingine imesimama.
Bana.
Hey, big up manze Ruto manze, naona anafanya kazi. But then Ruto anafanya job, si ndio?
Yeah. Huyo jamaa afanya kazi. Ni venye tu watu wajampea time juu ya hizo maandamano zimekuwa most. Lakini huyo jamaa anafanya shughuli.
Jamaa anapiga shughuli.
Watu wampe time ingine hapo, atafanya kazi. So unaona sasa amegeuza Kenya kama construction site.
Wacha tumjaribu tena, si ndio?
Kila mahali tu inajengwa, inajengwa ground, inajengwa Talanta pale.
Bana. Manze jo.
Affordable houses pia ndio hizo zijamaliziwa.
Kwanza ile Atalanta House manze nimeona inajengwa fiti mbaya.
Hiyo ground inakuwa mbaya.
Pale hata sioni kama kuna corruption.
Hapa kuna. Hapo unajua contract ilipewa Mchinese na anajenga hapo.
Manze hiyo nayo lazima iende vile inafaa, si ndio? Yeah, nimeona kuna jamaa fulani pale manze aliingia pale ile area State House.
Yeah man. State House bana.
Jamaa alicheza ndogo msee.
Bana, huyo jamaa kwanza hata unajua kinanishangaza. Huyo jamaa alifikangaje huko?
By the way, unajua hata hiyo ndio kitu nimejiuliza sana before tuingie show.
Na pale ni
Ule jamaa na ile area inakuwaga secured place juu mi kuna siku nimejipataga hiyo area, nilikuwa naenda Arboretum.
bana protected.
Si unajua hiyo njia inakuwaga ni kama same na Arboretum.
Yeah.
So nilikuwa nimeshika njia ya Arboretum, but ile vile nimekawia kwenda huko nikasahau, nikapita hiyo njia kwenda State House.
Yeah, man. Yeah.
Kufika huko mbele nikaona kwani hii njia ni mimi niko peke yangu msee. Kidogo kuna gari ilikuja ikasimama. Kijana unaenda wapi? Rudi hivi. So na imagine ule jamaa alifikaje huko na mshale.
Sa lakini unajua ule jamaa alikuwa anavaa chokora, so huwezi jua. Unajua chokora anakuanga free kutembea tu kila mahali.
Oh, lakini unajua ile ni area chokora hafai kufa, hawezi fika hata kwanza.
Sa hadi wale pia wako na rada huyu jamaa kamfanya nini. Sasa unajua pia huwezi jua. Alafu alikuwa amejisundia hapo kiaro hapo kwa nini hiyo gunia yake.
Manze nakaua tu ule mjamaa. Na jamaa alikuwa amejificha hadi kwa maua.
Bana, amejua Jificha tu hapa amejisunda akapimisia ule jamaa kampiga mshale moja. Mshale moja bana. Lakini pia ni sad news bana, huyu jamaa huyu Joshua alikufa by the way.
Yeah, so manze ni condolences kwa wale familia au msee manze.
Yeah.
Juu kulose mtu kwa familia unajua inawachaga gap big, especially kwanza ule jamani mtu alikuwa anafanya kazi area karibu na State House msee, si ndio?
Yeah. Yeah, man.
So unaweza imagine gap huo jamaa ameacha hapo.
Na pia huyo jamaa ni msee mbigi, 56 years old bana, unafanya kitu kaa hiyo.
Bana. Lakini
Alafu anajiteteaje hata shetani ndio alikuwa amemtuma.
shetani ndio alikuwa mtuma. Ni sawa, unajua vitu kila mtu ako na vitu zake. Yaani kila mtu anafanya Kenya anafikiria hapa nje, si ndio?
Yeah, man, yeah, man.
Yeah, so hapo hivyo manze kwa mwenye alifanya hiyo shughuli manze, hiyo ni hiyo mtu mwingine asiyaifanya kitu kaa hiyo tena, si ndio?
Yeah.
Yeah, so tunashukuru sana manze. Alafu kumbuka kama huja subscribe kwa show manze, make sure umesubscribe juu I think tuna introduce topic yetu ya leo, si ndio?
Yeah.
Yeah, so topic yenye tulikuwa nayo leo ilikuwa ni kuna huyu jamaa alipatikana Ameru University.
Yeah.
Huyu jamaa anatuambia nilikuwa na haja ya pesa.
Student.
Ameru University student arrested for selling fake KNEC exam papers, unaona? Na hiyo ni kitu, hizo ni vitu zimekuwa zikihappen.
Yeah. Hizo, by the hizo kolo hizo ni vitu ina happen daily. Unajua kwanza sasa watu wanakaribia ni time ya mtihani sasa hii. Sasa unajua watu wanatafuta nini za ku ndo pass.
Kila mtu anacheza na kadi zake.
Anataka tafuta njia yake. Yeah. Hiyo pia ni kazi on the other hand. Huyo jamaa tafuta do. Lakini pia unajua ma student pia sasa wanatafuta njia ya kupita mtihani. So ukiona vitu kama hizi si jambo geni, ni vitu zuko zina happen.
Zimekuwa zikihappen.
Yeah.
Lakini nadhani aim ya ule jamaa kuuzaga zile vitu pale inakuwaga ni kupata tu do vile huyo jamaa anasema, ama inakuwaga ni kusaidia mwanafunzi ya pass.
Zote, mimi naweza sema zote. Juu ukiangalia hizo pepa zuzo expensive, usione hivyo. Zuzo wanga expensive sana.
Ushajipata kwa situation ya kubuy hizo papers?
Shule sasa, shule kuna shule zingine zununua.
Wacha tuseme hizi za street zenye unapataga jamaa anatembeza.
Hizi za street. Mimi na sijazibuy lakini mimi usikianga watu zibuy tu. Nasikianga ma studio wanazibuy wanapiga hapo revision mbaya sana. Lakini on the other hand pia jamaa pia anasaidia wanafunzi, unajua ndo prepare fanya hivi.
Oh, wakuwe prepared. So kwa hivyo we ungekuwa gava, huyu jamaa ungemshika ama ingekuwaje?
Ndo jua venye neki nakaa. Hoja shida hapo kumshika naye ni ngori juu anasaidia watu kolo. Mimi sina haja ya kumshika.
Kwa hivyo atemwe, aachiliwe tu free.
Huyu jamaa ako tu sawa. Huyu jamaa afanya mboka yake pia.
Lakini unajua kitu anafanya mbaya ni kudanganya watu.
Ya tuseme ka exam.
Unajua huyu jamaa anakudanganya aje? We anakuuzia pepa na kuambia hii pepa ndio inaenda kukamu. Sasa unashinda umeprepare, umecram ma answers nini nini, ukijua ni hiyo pepa inaenda kukam, lakini mtihani kikam manzee, unajua vitu ni tofauti kwa ground.
Sasa shida hapo ndo sasa shida inatokea. Unajua sasa akiziuza anafaa aseme okay, ni pepa anauza lakini si za exactly yenye inaenda kukwama. Sasa hapo ndo I think alifanya blunder.
Hiyo ndio makosa yake, si ndio?
Hapo
Hafai kuambia watu ati hii ndio pepa mnaenda kufanya.
anasema tu niko na mapepa nauza za revision. So
Lakini unajua hizi ni vitu zimekuwaga zikihappen.
yeah, hiyo ni
Moja, mbili, tatu ndio wao ushikwa, lakini unapata hizi ni vitu zina happenigi. Especially unajua most wenye wanafanyaga hizi vitu ni walimu pia pande ingine.
Yeah. Walimu wengine pia nasikianga mashule zingine zinashikwanga ma late hours hapo, sijui zilibanga mtihani. Huko unajua mtihani ikifunguliwa sijui wengine wanakujanga wanaamka saa 9 usiku kunini. Wanapiga mapicha pepa hapo wanatumia wanafunzi hapo kwa daro.
Kweli. Unajua mimi nishajipata kwa situation kama hiyo ya nikiwaga form 4 sasa tunafanya KCSE. Kuna pepa ilitokeaga magiz msee. Nimeamushwa tu, ni aje? Kwani sasa bado nalala na unajua kesho nini nafai kufanyika. So unajua hiyo ni pepa ya kwanza sasa ndo tukianzaga KCSE, pepa ya maths ili leak. Manze nakwambia hiyo siku nilihangaika. Nilihangaika ni aje? Nimeamushwa, unaelewa tu ile situation mtu amekuamusha na amekustua.
Yeah.
So uko ile moment ya kuchanganyikiwa, halafu jamaa anakuambia ingia WhatsApp sahi sahi sahi, nimekutumia kitu. Uangalie sahi before maybe gava inaweza jua kenye inaendelea.
Yeah.
Sasa mimi nimerauka pale, nimefanya fanya nini? Kucheck manze naona sina bundles. Na nikiangalia fine niko na okoa karibu so.
Eish.
Hebu imagine hiyo situation. Una imagine wenzako washapata ile pepa, wamepiga revision nini nini. Wewe uko na pepa lakini hakuna vile unaweza access. So niling'ang'ana nikastua best yangu mwingine akanitumia don nikabuy data kuangalia, nikapata mao zilikuwa hapo mingi ndio. Lakini nilitafuta ile mao yenye najua iko na max big.
Sasa hiyo ndo nikang'ang'ana nikaicram.
Zile ma section sina konga B hizo.
Nikaicram sasa hadi nikadozi kaa nasema tu wenyewe iko hivi na hii. Hadi kuna mahali nilikuwa nimeandika. Sasa imefika asubuhi tumeenda chuo preparation nini. Kwanza niliingiaga na kama nimetoa watu uoga vile mimi najua mao fulani namba fulani iko na kuna tu vile nikachukua mbogi kwanza nikaenda nikawafundisha. Buda acha pepa ika.
Kilo araba plus na watu wengine. Lakini Kolomi I think hiyo nakonga tu watu wanakonga wametense. Ndio fanye mimi na hizo shughuli kaa hizo mimi siwezi hata fanya tukifanya mtihani ku device ya kazi gani. Hiyo kenye unajua ndio utaenda, hiyo yenye ulifundishwa unajua hiyo ndio uende uandike pale.
We stick na ile yenye unajua, si ndio?
Hiyo za kufanyanga late hours. Kwanza unafikanga pale kwa exams umesahau hata kila kitu. Hizo yenye umesoma umesahau zote.
Si ni ukweli?
So mimi I think hapo watu wanafanyaga tu hivyo venye wako.
But kitu iko kimu, unajua hapa nje sahii watu wanafai ku, especially hii time yenye tuko sahii. Unajua ni time ya exam na wase wanafai kuwa rada.
Time ya.
Kwanza wanafunzi wanafai kuwa keen sana juu unajua kitu yote ikifanyikaga kuna kuwaga na makateli na wanakujaga na ideas mingi sana design ya kukiwa na season fulani wanakuja na style fulani ya kuibia wase.
Yeah, hiyo ni ukweli.
Kukuja na style yani nini? Msimu fulani pia wanakuja na style ingine. So sasa unajua ni ile time ya wale watapeli wenye wanatapeli wanafunzi na hizi pepa. Huyu jamaa si ati ako na aim ati wewe people pass. Huyu jamaa ako after do. Si ndio?
After, yeah, yes, anatengeneza do.
Ni jamaa anaweza amua tu aende abuy pale encyclopedia ama hizi ma test papers tu aingie nazo kwa kompa azichanganye changanye nini nini na waambie ni aje hii ndio pepa mnaenda kufanya.
Yeah.
Unajua wewe kama mwanafunzi huyu jamaa tayari anakutupisha mbao na kuna vitu labda ulikuwa ushasomea zitakam. Na sasa vile amekuletea ile pepa akili yako imeenda ikastick kwa ile pepa.
Kwa hiyo pepa. Sasa hata hizi zile ulikuwa unajua umesahau, umestika hapa.
Zimeevaporate msee.
Alafu I think Kolo mimi sioni kama huyu jamaa pia anasaidia ma student. Juu kwanza angekuwa anawasaidia, angekuwa anauza hizi pepa, angekuwa anawapea free.
Hakuna Kenya ule jamaa kwa after do. Angekuwa anapeana free aseme ni aje.
Yeye anapost tu pale WhatsApp nini nini, kujeni muangalie hizi inatokea hivi. So ule jamaa kazi yake Kenya anafanya, jo ndo anatafuta pesa, lakini mi sioni faida anapewa wanafunzi hapa.
So gava imefanya vizuri kumshika.
Yeah, hiyo nani amefanya poa hapo kumshika. Juu hizi vitu unajua pia shule inafaa ndio zifike hapo, shule inafaa iangaliwe pia. Unajua walimu pia unajua pia saa zingine wanasaidianga wanafunzi hapo, wanaibianga exam.
Zikuwe zimekuwa tested.
So I think hizo ndio huyu jamaa ashikwe, there's something behind it pia.
Manze, huyo jamaa kushikwa kwanza ni kitu inafaa. Juu mara mingi hata ukionaga mtihani zikielekeaga hata kukaribia, unasikiaga hata kwa ma radio station wakisema mwenye atapatikana akiiba exam anachukuliwa kwa hatua, si ndio? So hakuna vile unaweza ambia watu ati wewe uko na exam yenye hata serikali yenyewe itaki wewe ujue mwenye unaifanya, itaki uione before hiyo siku ifike. So inafaa huyu jamaa vile tu alipatikana hivyo. Na kwanza hata mimi naomba gava itembee
Na kwanza huyu jamaa
iangalie watu wenye wanafanya shughuli kama yenye huyo jamaa anafanya, ni kwa funzo kwa watu wenye wanaweza kuwa na idea kama hiyo.
alafu pia unajua nashangaa huyu jamaa ametoa, na unajua exam bado sijafunguliwa penye zinaweka. Sana shangaa huyu jamaa alitoa wapi hizi zake. Hizi pepa anasema anauzia watu ati ni exam. So no, on the other hand tena huyu jamaa ni muongo. So mi hapo gava hata hakuna kitu hakuna haja kumshika.
Lakini
Jua hata wao wanajua huyu jamaa ametoa wapi hizo pepa, na pepa zenyewe zijafunguliwa, zijaletwa.
unajua pia sometimes unajua unaweza kuwa unamlaumu ndio, lakini unaweza pata ni pepa za ukweli.
Ametoa wapi?
Kuna connection msee, hujaipataga kuna shughuli inafanyika mahali, kuna kuoga na hii kitu inaitwaje? Okay, unapata jamaa anafanya na nyinyi hapo, ana leak zile vitu mko nazo hapo, anaenda anaziuza back door. So ule jamaa akiona manzee ako na pepa, amepata pepa back door, mbona akose kuuza? Na hizo vitu zinakuwaga expensive msee.
Yeah, no kwa expensive.
Pata jamaa anakuambia ni aje pepa ya maon niko nayo hapa hivi na ndo nikupatie ni pepa, kwanza anakuambia ni pepa legit. Anakuambia nipatie dhao 5.
Yeah.
Wewe mwanafunzi manzee dhao 5 unatoa wapi?
Sio ndio sasa watu wanaenda wanaibiana. Lakini I think Kolo Kenya yetu nayo inajulikana na kuiba exam. Sasa hizo hata itushtui. Kama last year hii shule sijui karibu ngapi zilipatikana. Kwanza shule ingine karibu shule yote class form 4 wote walikuwa wameiba exam.
Wameiba.
Kila mtu ako na simu pale shule.
Watu wanashindwa, this time umeperform ni aje?
Bana, kumbe nyinyi mlishajipanga. So I think
Lakini unajua inakuwaga kitu mbaya sana kwa mzazi kama umetoa school fees from time mtoi wako alianza chuo mpaka time anamaliza, alafu hiyo ndo time unafai kuona test mtoi wako anakuprove, mami ilikuwa hii ndo results nimekuja nazo, but unapata okay, result amepata, aliipataje?
yeah.
Unaona, inakuwaga vibaya sana kama mzazi amesomesha mwanafunzi from mwanzo mpaka mwisho, alafu kijana anakuja kuiba exam.
Lakini wewe tuseme ameiba amepasa, wewe utafurahia kama mzazi?
Okay, amepass ndio hatukatai, lakini si akili yake. Unaona?
Yeah.
Kama mzazi hata pia ndio utafurahi, lakini pande ingine pia utakuwa unasikia fit.
So lakini hiyo mambo ya story ya exams hiyo sidhani kama inaweza itawaisha.
Hiyo naye haiwezi isha, ni ile
Kwanza hii ngoja hii exams ianze, hizi KCSE ianze. Ndio watakujua karibu shule zote. Sasa zinataka kuwa mingi hata kushinda hiyo moja. Zinataka story na hata mimi sijui niziuze nianze kuziuza.
Kitu unajua kitu iko ni gava ikitaka kumaliza vitu kaa hizo, lazima wa deal kwanza na corruption. Na unajua corruption ndo the mother of hizi vitu zote zina happen.
Yeah.
Zikimalizwa tu hivi pap, hizi vitu dogo dogo pia najua zitapungua, si ndio?
Yeah.
Yeah, so sijui unaweza ambiaje wasee pale hivyo mtaani, juu manager pia ananiambia time ni mbaya.
Mi kwa wale wanatuwatch kwanza nawaambia msubscribe hapo, mlike, mshare, mcomment. Kwanza comment ni muhimu sana. Alafu kwa ma students jo, hao wanaenda kufanya mtihani, msidanganywe na msee, msichochwe. Yenye umesomea ndio akili yako. Wewe enda tu pahali ufanye shughuli yako umalize. Hii mambo ya utabuy, utaspend do mingi kubuy paper na kumbe ni za uongo.
Za uongo msee.
Yeah, so mimi nafanya naambiaje kila mtu aende tu na akili yake afanye mtihani.
Yeah. Yeah, siku zote manze ni kubongaga na youth man, youth for youth, si ndio?
Yeah man. Yeah.
Yeah, so ukiwa pale hivyo umewatch video mpaka hapo hivi, thanks sana. Kwanza hiyo ni umetusupport, si ndio?
Yeah.
Yeah, so kwa mayouth manze, kwa wanafunzi hapo hivyo kuwa rada. Juu the moment utapatikana manze una cheat kwa exam. Kitu ya kwanza unajua tunaambiwaga exam kwanza, au watu wa KNEC wanakuambiaga hiyo ni wai, si ndio? So inamaanisha results zako hazitawahi rudi.
Yeah.
Na inakuwaga painful sana kama ulisoma kuanzia chini mpaka juu alafu unakosa sati.
12, karibu 12 years, almost 12 years.
Manze, ni painful sana. So wasee manze, zoea kujitegemea. Usizoee vitu zinakuja tu rahisi, si ndio?
Yeah.
We ng'ang'ana na akili yako. Jiprove tu, yani from mwanzo mpaka mwisho nini unaletea wazazi. Yeah, so hata grade mbaya bado inakuwaga ni motivation bado, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, so mi kuna msemo fulani niliambiwaga nikitokaga form 4. Niliambiwaga mtu hata akifail ikuwagi mwisho wa maisha, si ndio?
Yeah.
Unaweza kuwa na maisha ingine tofauti hapa nje. Juu pale hivyo chuo maybe inakuwaga ni kutafuta kuexpand to brain, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, so watu wakuwe realistic manze, na wenye wanawatch manze, mkifeel show zetu huwa zinawabamba manze, kuna namba mnaona hapa chini mza support show manze, at least, ndio?
Yeah.
Yeah, so tunashukuru sana.
Na tujasema ati ka ulipata D umefail. Tunasema soma bana. Soma. Hatujasema tu ukifail ndio maisha itakuwa ni rahisi.
Yeah, so
Maisha ni ngumu bado, lazima tu usome, yeah man.
Yeah man, so siku zote manze inakuwaga ni Mungu mbele na kuomoka inaga deadlines, ndio? Yeah, usianze kuumiza wenzako pale hivyo kwa street ndio ati wewe mambo yako iende fiti.
Yeah man.
Watu wasol na njia legit, si ndio?
Yeah.
Yeah, so tunashukuru sana. Until next time, Jah bless.